Tukifungwa, hii dabi tukifungwa, mpasuko wa Simba. Kwanza mmeenda mmekubali kila kitu kule. Yanga amekubaliwa kila kitu, sisi tumenyamaza. Mmeenda kule, matakwa Yanga yote mmesikiza na mmekaa hapo hapo mnaangalia. Yanga vitu vyote vimefuatwa. Sisi tumenyamaza. Tena hii matarajio mharibu tukafungwa. Hii tukifungwa akai mtu hapo.
Bana, mambo vipi mwana michezo? Bana, niko na Mandala Simba hapa kuizungumza michezo. Bana, tukumbuke jana baadhi ya michezo ya ligi ya NBC imemalizika, lakini kuna mchezo mmoja ambao ni wa dabi ya Kariakoo dhidi ya Young African na Simba Sports Club. Tukumbuke mchezo huo ndio ambao utaamua bingwa wa msimu huu wa ligi ya NBC. Bana, niko na Mandala hapa kuizungumza michezo. Bana, mambo vipi ndugu yangu?
Naambia ndugu yangu.
Shwari, si tuko sio?
Mimi niko vizuri, nipo na afya tele. Tunaendelea na mishemishe zetu mjini hapa ya ndugu yangu. Naona tumekuja kuongelea michezo.
Bana, jana tumeona baadhi ya michezo imemalizika ya ligi ya NBC. Na nyie Simba Sports Club mlikuwa na mchezo dhidi ya Kagera Sugar ambao mmeshinda ushindi wa goli 1. Kwanza tukianza, umeuonaje mchezo wa jana? Ukiangalia ni mchezo umeibuka na ushindi wa goli 1.
Simba sasa hivi tunaangalia pointi 3 kwa sababu ukiangalia ubingwa wa ligi kuu msimu huu unaamuliwa kwa pointi, sio magoli. Kwa sababu kama tutaongelea magoli, magoli hayana faida tena. Sasa hivi mwenye pointi nyingi ndo anachukua ubingwa. Tofauti ya alama moja kati ya Simba na Yanga ambaye tukiangalia katika ratiba ya ligi kuu bado mchezo mmoja tarehe 25. Ndio, lakini mchezo wa tarehe 25 umekuwa moto. Yaani mchezo umekuwa moto.
Kwa nini wa moto tena?
Sio wana Simba tu, sio mashabiki wa Simba tu, hata Yanga wenyewe kunaendelea vikao huko. Je, hawa watu wataleta kweli timu?
Kwa nini msilete sasa Mandala?
Bodi ya ligi yenyewe tumbo joto.
Kwamba lolote linaweza likatokea.
Oya, unajua kuna kitu mnakuwa mkijue. Timu, nyinyi mnaona timu yenye msimamo Tanzania ni Yanga, kumbe nyinyi hamjui. Timu yenye msimamo mkali Simba. Na ndio maana joto lipo hata ndani ya Yanga. Umeona sisi Yanga kituambiaga hatuchezi, kipiga hatuchezi. Sio kwa watu wahofii. Lakini umeona ukimya ya Simba huo. Joto, bodi ya ligi yenyewe wana joto. Kwa sababu Simba hawaoni hasara kutokuleta timu, hawajali mtu akikata kiingilio, hawajali si nani ukasafiri, hawajali. Ni timu ambaye inaweza ikafanya maamuzi yake bila kumjali shabiki. Mpaka sasa hivi mechi imekuwa ina joto, na iletwi joto kwa 5 of match inaleta joto kulingana na hawa Simba hawaeleweki mpaka sasa hivi. Je, wanaleta timu hawa hawaleti? Sio Yanga, sio Simba yenyewe, mashabiki wa Simba sisi, wala sio bodi ya ligi. Ukimsikiliza Mangungu ambaye mwenyekiti wangu wa Simba Sports Club jana anakwambia, kaulizwa maswali na waandishi, kaulizwa dabi ipo haipo, mmejiandaaje? Akajibu kwamba sisi tumejiandaa toka mwanzo wa ligi, si ndio? Na Simba tupo na ratiba itakuja kutoa, tutakuja kuwatangazia. Sasa mimi najiuliza maswali. Leo Jumatatu, mechi Jumatano, Mangungu unakuja kutupa mwelekeo wa timu lini?
Sabaki siku moja hapa, huenda kwa sababu ni mwenyeji Young Africa ndio maana hawana wasiwasi.
Ukiangalia sasa hivi Simba, kama ulifuatilia jana interview za Simba zote za mashabiki, mimi mwenyewe mmoja hapo. Kila mshabiki ana maoni yake, ana mtazamo wake. Mashabiki wa Simba mpaka sasa hivi tulivyo, nitachokiongea mimi tofauti atachoongea Dr. Mo. Atachokiongea Dr. Mo tofauti atachoongea mchungaji. Kila mtu ana mawazo yake na maoni yake. Kuna mashabiki wa Simba ambao wanakubali wakacheze dabi,
Wengine
kina GB, kina Shabani Mpira Pesa.
sasa
Hawa mashabiki wa Simba wana nguvu. Mimi siongelee mashabiki wa Simba chini, naongelea wenye nguvu. GB anakuambia tunaenda kucheza mechi. Mchungaji anakuambia tunaenda kucheza mechi. Shabani Mpira Pesa anaenda kucheza nini? Mechi. Ukirudi upande huku sasa, upande wa pili, hatuchezi. Ukasikiza kini faida la Kigoma kinaimbwa kama noma na noma, na sisi hatuchezi. Ukasikiza baadhi ya mashabiki wengine na interview nyingi nyingi zinazoendelea, hatutocheza. Ukiingia kwenye comment, labda Emeliana kiposti kitu, comment 70% nyingi wana Simba hatuchezi.
Ukipima katika mzani, yaani ukipima katika mzani, wanaosema hatuchezi ni wengi kuliko wanaosema tunacheza. Yaani kuna asilimia kubwa ya wanasimba wanatamani dabi isichezwe, asilimia chache wanatamani dabi ifanye nini? Uchezwe. Turudi mbali kidogo hapa kidogo, natoa elimu, labda tutoe elimu kidogo tuelewe basi mimi namaanisha nini. Unajua mimi nipo tofauti kidogo na wenzangu. Mimi sisimami upande wa tuchezi, wala sisimami upande tunacheza. Mimi nipo kati. Kati inaonyoshea kidole uongozi. Yaani mara kwa kati nanyoshea kidole uongozi. Huu utofauti wa mitazamo ya mashabiki wa Simba, yani kuwa tofauti, wameutengeneza wao viongozi. Nimekaa kati kwa nini? Mimi kukaa kangu kati na ushauri uongozi. Kama hajui kwa nini kuna mgawanyiko wa mashabiki. Pini ipo. Ukimsikiliza mwenyekiti anakuambia tarehe, anakuambia nini, anakuambia ratiba ya ligi ipo inaonekana. Kwa hiyo mwana Simba anajielewa, anaelewa kauli yake. Hapo hapo kasahau kwamba kuna barua ya tarehe 12 ilishaukataa huu mchezo.
Hawajaotolea kauli nyingine.
We unamzuia vipi Agi Simba? Unamlaumu vipi Agi Simba kwambia sichezi?
Huwezi, kwa sababu barua ya kwanza sinajieleza. Barua ya kwanza inajieleza, huwezi ukamzuia.
Unamlaumu vipi shabiki wa Simba anaokuambia sichezi mechi? Unamlaumu vipi Dr. Moi kwambia sichezi mechi?
Huwezi.
Shida sio ratiba ya ligi kupangwa. Nyinyi klabu mshakataa, yani klabu ya Simba ilishakaa na mabadiliko ya ratiba kwamba ikitokea mechi imesogezwa mbele, hiyo mechi hatutoijua na hatutoicheza. Na ndio maana kuna mgawanyiko wa nini? Wa mashabiki. Kuna mashabiki ambao wanahamu tukacheza tukamfunge Yanga, kuna mashabiki wanafuata mwongozo wa klabu. Ukiangalia mwongozo wa klabu mpaka sasa hivi ni ile barua tarehe 12.
Kwamba hatuchezi iwapo itabadilishwa tarehe nyingine zaidi ya tarehe 15.
Simba tumegawanyika, nisikilize. Mashabiki wa Simba, hii sio kitu cha kuficha, kila mtu anaona, watu wanaojiwa, kila shabiki ana mtazamo wake, tofauti na ndugu zetu Yanga. Yanga kipindi anasema hatuchezi, ukimfuata muuza vitumbua Yanga anakujibu sichezi. Ukimfuata mokota makopo anakujibu sichezi. Ukimfuata kiongozi anakuambia sichezi. Ukimfuata mafresa anakuambia tucheze. Kauli yao ilikuwa hiyo. Kipindi alipokubali kucheza Yanga, ukimfuata muuza vitumbua anakuambia anacheza. Ile ndio inavyotakiwa, tunachokitaka sisi Simba. Kama tulikubaliana idabi ichezwe, simama kiongozi, toa mwongozo, tunaenda kucheza tarehe 25. Kama tumeklashi maamuzi ya bodi ya ligi, simama kiongozi, mwongozo wetu tunaendelea na mkazo wetu ule, hatuchezi. Ili mashabiki tuelewe hiyo moja. Mimi sipendagi kukaga sehemu yote, mimi situmiki shehe. Oya. Mimi si libela mtu, mimi naishabikia Simba kutoka moyoni mwangu. Mimi silipu ili nishangilie Simba. Timu yangu napona na malumbano kama haya naumia.
Kwani Mandala kuna wengine wanalipwa?
Sijasema kama nalipwa. Sijasema kuna wengine wanalipwa. Ila mimi ni shabiki wa Simba Sports Club. Slogan ya Simba, Simba nguvu moja. Simba nguvu. Leo hii hiyo Simba nguvu moja, huyu anaongea hiki, huyu anamsema mwenzake, hawa watoto wadogo tu wanaongea hivyo. Huyu si ni na nini? Which is which? Kauli ni moja. Tunaenda kucheza tarehe 25. Hatuendi kucheza tarehe 25.
Wewe na kauli moja.
Mimi nipo katikati, ila na ushauri wa kuwapa wana Simba. Labda wana Simba wenzangu nawapa ushauri. Mashabiki wenzangu wa Simba. Simba sisi timu yetu. Sisi ndo wenye timu. Haua hanunui jezi. Manula hanunui jezi. Hawalipi viingilio. Hawachangii klabu. Wanaondoka wataenda kucheza timu nyingine. Hata hao viongozi na waona wataondoka, wataiacha Simba. Simba sisi ni ya kwetu, ya mashabiki na wanachama. Simba ya wanachama na mashabiki. Tusije tukaharibu klabu yetu kwa manufaa ya mtu.
Leo hii iende Simba kucheza tarehe 25 bila mashabiki, tunaweka hali gani timu yetu? Tunamsusia nani timu yetu?
Hamna kuhusiana wenyewe.
Nani tunamsusia timu yetu? Au uongozi uthibitishi kama tunaenda kucheza. Mashabiki hawajui kama tunaenda hatuendi. Kiongozi wa Simba Murtaza Mangungu anakwambia mashabiki wa Simba wanajua kama mechi ipo. Ukimwona shabiki anajui mechi haimo, huyo sio Simba, kapaka rangi. Sio kauli nzuri kwa mashabiki. Hiyo sio kauli kuongea mashabiki wako wa Simba. Mashabiki hatuelewi sisi tushike nini? Kwa nyinyi uongozi ndio mmeposti barua kwamba hii dabi ikigairishwa sisi hatuchezi, si ndio nyinyi? Si ndio nyinyi kina uongozi? Mimi ninavyoona page ya Simba kiposti, najua kaposti Mangungu, kaposti Ahmed Ally, kaposti Mo, si ndio uongozi? Klabu ishasema mechi ikisogezwa mbele hatutoshiriki. Leo kiongozi mkubwa unakuja kusema eti wana Simba wanajua muongozi. Ukimwona mshabiki anaongea hivyo, sio shabiki, kapaka rangi. Sio kauli. Nyinyi mmetugawa mashabiki. Uongozi wa Simba unagawa mashabiki. Alafu mnakuja na kauli za kishujaa za kuumiza tena mashabiki. Si mashabiki tuchukiane. Kwa hiyo mnataka si mashabiki tuchukiane. Mnashinda kuweka level, mnashinda kutoa tamko moja. Alafu mnakuja mnatugawa, unaongea kauli. Ukimuona shabiki anakwambia sijui dabi ipo au haipo, huyo sio shabiki, apakaa rangi. Hiyo kauli ya kuongea. Shabiki umemweka njia panda. Sisi sio wajinga. Tunaolipa viingilio sisi sio wajinga. Tunaonunua jezi sisi sio wajinga. Tunaotumia gharama zetu sisi sio wajinga. Ni kauli aliongea, mimi sijapendezwa nao kama kiongozi wa Simba Sports Club. Hauwezi kuongea kauli kama ile wakati umeweka njia panda mashabiki. Shabiki hawajui kama tunacheza hatuchezi. Watu hapo Mwanza huko wanakuja saa ngapi hapo? Kwa nini mfiche? Tunauza bangi sisi. Mechi ile imekuwa bangi.
Siku moja
Kuna muda viongozi wa Simba wajue nyuma yao kuna mashabiki. Wajue nyuma yao wanalipa viingilio. Wajue nyuma yao wananunua jezi. Sisi mashabiki wa Simba ndio tunaumia, sio wao. Huwezi kuja kuongea kauli eti ukimwona shabiki anaongea hivyo anapaka rangi. Sisi tunapaka rangi, sisi tumepaka rangi sisi. Nyinyi mnatuweka njia panda, hatujui dabi ipo au haipo. Tumekaa tu hatuelewi. Tupo tupo tu. Mwingine anakuambia sichezi, mwingine anakuambia anacheza, mwingine anakuambia hiki na hiki, hatueleweki. Alafu unasema bado ukaje kuweka saa mashabiki, unakuja kusema nini? Narudia, uongozi wa Simba wajitathmini, waangalie wanachokifanya sio kitu kizuri, watendee haki mashabiki. Sasa hivi Simba ina mgawanyiko wa mashabiki, kila mtu ana neno lake. Mimi naweza nikasema sichezi, wengine wakanichukia kana mimi chawa. Naweza nikasema nacheza, wengine wakanichukia kana mimi chawa. Nikisema sichezi, Jibia ananichukia. Nikisema nacheza, Kisimba ananichukia. Wao ni kama mvunjiko. Kauli ni moja. Hapa tu promote game she. Hapa tunaweka level kwa sababu wenyewe ndo walipiga pini. Narudia hii kauli waielewe kama ajabu hajui. Sababu mashabiki kugawanyika, pini walipiga mwenyewe tarehe 12 walipiga pini, walikataa mechi. Simba Sport Club, klabu yangu pendwa, kwenye peji yao tarehe 12 mechi walikataa. Na ndio maana mashabiki wanagawanyika. Watakuwa ipini waitoe, waseme athibitishe tunacheza mechi. Anaokuambia sichezi mechi yuko sahihi kwa sababu pini ipo.
kauli bado haijatoka.
Wao wamekaa kimya, eti unasema tutatoa tamko. Leo kuna nini kikao cha bodi ya ligi. Kikao cha bodi ya ligi si umekiona leo? Ahmed Ally umemwona? Unazidi kuwaika watu wasiwasi. Sikiliza, dabi ya Simba na Yanga ni mechi yenye mvutano, mechi yenye ushawishi na ushabiki. Mnataka si fungu gani? Mnataka tukapigwe 5 tena pale. Yaani atakaenda wachezaji pekee yao akafe 5 afu mfurahi, si ndio? Madam mfurahi tena. Hii safari tukipigwa 5 hamkai hapo. Yaani kama hajui, sisi tumeweka kwenye mtego, sisi ndo mashabiki wa timu. Simba si timu yetu, sio nyinyi. Simba sisi timu yetu. Kama uweze wao wanataka yani tangaza watu wajue kama tunaenda tuendi. Kama tumegaidi mechi sema tujue. Mashabiki wamekaa tu mpaka sasa hajui chochote. Mimi nitaongea mpaka nitaingia kaburini. Mimi siku zote mimi sio chawa, situmiki. Mimi kwenye ukweli nasema hapa ukweli. Jana Mangungu kakosea.
Jana hautaki kuongea kauli kama zile wakati mnajua wazi nyinyi mmewagawa mashabiki. Yaani mnajua wazi nyinyi ndio chanzo cha mashabiki kuwagawa. Kwani wafikiri hawaoni comment za mashabiki hao? Hawaoni kama wanaulizwa maswali? Kama mimi naulizwa maswali kila sehemu, dabi ipo haipo, hao hawaulizwi. Hivi shabiki wa Simba kama anajua kama dabi ipo angekuwa anauliza? Shabiki anajua kama tunaenda kucheza dabi, atakuuliza swali la nini? Sasa anajua jukumu lake kununua tiketi, kwa lazima promote. Sasa hataki promotion, sisi tunajua jukumu letu. Lakini watu wana wasiwasi, hawajui tunaenda tuendi. Tuwajibu hatuchezi, kwani ukisema hatuchezi ndo nini? Tuwajibu tunacheza. Watu tumekaa tu saizi. Alafu unakuja unaongea eti mashabiki, ukimwona shabiki haelewi kinachoendelea, sio shabiki kapaka rangi. Kwa sisi tumepaka rangi mashabiki sisi. Watu hawaeleweki. Mama Boko huko anakuambia atakacheze. Wengine wanakuambia hatuchezi. Yule mandevu jana clip yake anasema anaapa kabisa sichezi. Hao mashabiki wa Simba wenyewe kwa wenyewe kuna mpishano wa mawazo. Wanaosababisha ni wao viongozi. Kama watu wanaogopa kuambieni ukweli, viongozi wa Simba nyinyi ndio mnasababisha mgawanyo wa mawazo. Na hii dabi tukifungwa, mpasuko wa Simba. Kwanza mmeenda mmekubali kila kitu kule. Yanga amekubaliwa kila kitu, sisi tumenyamaza. Mmeenda kule, matakwa Yanga yote mmesikiza na mmekaa hapo hapo mnaangalia. Yanga vitu vyote vimefuatwa. Sisi tumenyamaza. Tena hii matarajio mharibu tukafungwa. Hii tukifungwa akai mtu hapo. Mmeenda wewe kiongozi wa Simba upo, matakwa Yanga yote yamesikilizwa. Upo hapo hapo. Hujaka hata takwa yako moja. Tuache tumenyamaza. Dabi inakuja mnanyamaza tena, afu unaanza kuwakosoa mashabiki. Sisi wajinga, si ndio? Hii baba tukifungwa tumekosa ubingwa akai mtu hapo. Hii tumefungwa baba akai mtu hapo. Kama mnaficha tunakwambieni ukweli. Hii mmefungwa hapo akai mtu. Sisi tunataka timu, sisi tunaipenda timu yetu. Oh.
Nini kifanyike sasa Mandala? Ukiangalia imebaki siku moja na mpaka sasa hivi bado kama hivyo unasema kwamba wana Simba wamegawanyika, wengine wanasema wanacheza, wengine hawachezi, na imebaki siku moja. Young African wao wanaamini kuwa mchezo upo. Nini hapo kifanyike zaidi?
Hapa sasa kinafanyika nini? Sisi mashabiki hapo, cha kuambia ukweli mashabiki wa Simba tusifichane. Hii timu sio ya timu, ni ya mashabiki wa Simba na wanachama. Sisi tusimsikize mtu yoyote. Tarehe 25 ndani uwanjani tujae. Timu imekuja, tutashangilia timu yetu, tuisapoti. Timu haijaja, tunaondoka nyumbani kwetu basi, ama kumsikiliza mtu. Tukisema tubaki nyumbani, timu ikienda, timu tunaenda kufungwa haina sapoti. Tukisema tuisuse hii mechi, tubaki nyumbani. Wakitoka wamepeleka timu, tunaenda kuumbuka. Tule goli 5 atakaa mtu hapa. Tukapigwe 5 pa mtu atakaa hapa. Wana Simba nunua tiketi, yani kama tiketi zimetangazwa, nunua. Tukashone uwanja tujae. Timu ikija sawa, isipokuja sawa tunarudi nyumbani. Hatuwezi kumsikia kiongozi wote, kwanza kauli zao hazieleweki. La asubuhi mtu kaamka, oh, mapumziko mema. Huyu mara oh, si mwana Simba kijana. Toeni tamko inaeleweka. Tujifunze kwa wenzetu Yanga. Yanga kipindi wanasema hachezi, ukimkuta mokota makopo chiza anakuambia sichezi. Ukimkuta muuza vitumbua sichezi. Kipindi amebadilisha kauli kwamba tunacheza, kila wote mwana Yanga tunacheza. Kwa nini sisi hapa tueleweki? Alafu kama tunashangilia, alafu nyinyi mashabiki machaa machaa nyinyi mnaopoa hela nyinyi. Nyinyi mashabiki machaa machaa nyinyi mnatuharibia timu yetu. Nyinyi mnatuharibia timu yetu. Ongea ukweli. Hiyo vyama vyao vitatokea puani. Tukaenda kufa goli 5 pale akae mtu. Tukifa goli 5 akae mtu. Tujaze uwanja. Sasa tukaona timu yetu ionewe pale imejaa uwanjani waje Yanga, sisi tumekaa tu huku tunakaa tu na ujinga ujinga. Twendeni uwanjani tujae. Kama timu haiji tunarudi nyumbani. Timu ikija tuna support timu yetu. Kama na mipango yao tutajua wenyewe.
Kumalizia Mandala,
Tujaze uwanja ama kumsikiliza mtu. Nunua tiketi na kujaza uwanja. Timu ikija tunashangilia kwa sababu tuseme tuisuse timu. Narudia. Timu tuisuse, viongozi wapeleke timu pale bila mashabiki. Tumeisha. Dabi lazima mashabiki yani huku wajae huku wajae. Wao hata kama Mpanzu akipiga chenga azomewe. Kwa sababu nyinyi mpo 10 wamejaa Yanga. Mpanzu po uwanjani kajukwani Yanga tu wamejaa hapo wana Simba 10. Wana Simba 10 uta support team. Nini maana ya mashabiki mchezaji wa 12? Si ndio anaimba kila siku akina Medialia. Tunatembea na vigoma kila siku tujaze uwanja, si ndio kina Mediali kuisupport timu yetu. Kwa hiyo unavosusa Nini maana kupiga vigoma kutafuta mashabiki kujaza uwanja kusupport timu? Shabiki wa 12 maana yake ni nini? Kwa hiyo timu ikacheza bila mashabiki, tunaenda kujaza uwanja tuwasikilizi. Tunanunua tiketi tunajaza uwanja. Mje na timu sawa, msipokuja mtajua wenyewe. Sisi mtudanganye, sisi tunaipenda timu yetu. Tunajaza uwanja, mlete timu mtajua, msipota mtajua wenyewe, it's up to you. Msituchanganye sasa hizi hapo. Si uchao uchao tupendi.
Bwana, nashukuru sana.